Kuna mchekeshaji ambaye pia Gladness Kifaruka Pili Kitimtimu.
Haya, watu wa mahitaji maalum, naomba mitungi yao 9.
Ni aje?
Salama salama boss.
Uko vizuri?
Niko vizuri kabisa.
Kwanza unalizungumziaje tukio kwanza siku ya leo?
Kwanza bwana we. Kwanza kitendo cha kugaiwa gesi jamani, tunamshukuru kwanza kwa sababu mama anatupiga sana na matukio. Binafsi, naomba niseme mimi tu binafsi, mama ananipiga sana na matukio, naomba apunguze. Ameanza na mikopo. Na nikala mkopo. Unajua mkopo wa mama?
Ulichukuaga mkopo wewe?
Mikopo ya wasanii.
Mwenye nambari T 861 DPY unaitwa kwenye gari yako pia tafadhali.
Mimi nilichukua mkopo kaka. Na narudisha. Narudisha kila mwezi narudisha. Nashukuru ameniwezesha. Si unajua sisi maproducer kuna muda unafanya kazi lazima uwe na mtaji. Namshukuru. Na ili hapa pia tunamshukuru kwa sababu tunatunza mazingira na pia tunarahisisha kazi.
Mboni, simu yako nayo mimi sijui uko wapi. Haya, tunaendelea na utaratibu jamani. Watu wa uhitaji maalum wako hapa, naomba waje wachukue mitungi yao 8.
Unajua mambo ya kuikwi umepuliza puliza moto ya nini jamani, mashavu ya vimbe. Kwa hiyo tunamshukuru sana kwa kitu alichokifanya. Najua anatutumia sisi kuhamasisha, lakini lengo anataka amguse yule mtu wa nyumbani, yule mama yetu alotulea, kumrahisishia kazi.
Niandikie hapa watu wa mahitaji maalum, uhitaji maalum. Jamani, mama ongea na mwanao, mitungi yenu ipo.
Kwa hiyo tunamwambia Mwenyezi Mungu ambariki sana mama.
Glad, kwa mtu mwingine anaweza akawa anajiuliza mara mbili mbili, leo umechukua gesi, mtu anajiuliza Glad anaenda kuifanyia nini hiyo gesi? Lakini pia tunaona ni mtu ambaye muda mrefu alishajipata, I'm not so sure gesi haipo nyumbani kwake.
Kumbe ni 9. Haya, chukua 9. Maya, jamani, nadhani
Gesi ipo, lakini huu ni mfano kama uhamasishaji. Unajua gesi ya mama kaka. Mimi rais akinishika mkono hapa tu akiniambia Pili unafanya kazi nzuri, huo mkono sijui naenda kuupiga picha nibandike bango wapi.
watu wa mahitaji maalum wako hapa, naomba mitungi yenu 9 mwape.
Feel proud kwamba mwanamke mwenzetu anatusupport. Na mimi pia nachukua ile gesi, huwezi jua nitaenda kumsupport jirani yangu au nani ambaye namuona anapikia katika mazingira magumu.
Okay.
Yes.
Sawa. Glad, tunakuona una ushoga na Nandy sana. Mara nyingi tunaona kwenye matukio mengi.
Shirikisho la filamu likiongozwa na Chiki,
Na pia lakini pia Glad anahitaji timu nyingine kwa namna moja ama nyingine. Kuna upande huu wa wasanii wengine wa kike labda wakati wakina Zuchu, wakina nini, uone kuwa close na Nandy inatengeneza mazingira labda pengine kwamba Glad anaonekana ana upande.
shirikisho wakiongozwa na Chiki. Shirikisho. Maya, nisikilize. Shirikisho,
Mimi sina upande.
wape mitungi yao 10,
Nafanya kazi na kila mtu na ninaongea na kila mtu.
wape 9. 9.
Hiyo ni kwa sababu sasa tushakuwa mabest, ni ma BFF kuanzia huko muda. Kwa hiyo hiyo imebaki tu. Ikitokea muda wa kushiriki cha mwenzio tunashiriki, lakini maisha mengine yanaendelea na naongea na kila mtu wengi sana.
Ndugu yake Haji Manara,
Wote. Sidhani kama kuna wasanii wa nyimbo ambao mimi mtu wa kila mtu.
Wanakualika kama ambavyo pia mara nyingi Nandy anakualika.
Wananialika kwa kusema. Wananialika sana na saa nyingine wananiambia ni post. Mbona washikaji wangu wakina Maua Sama, wasanii wengi, watu wa Singeli, wanangu, kwa sababu mimi unajua mimi mtu wa kuongea na kila mtu. Kama nilivyo Gladness, kwa hiyo sipendagi kuweka mambo ya huzuni huzuni. Mimi ni mwana wa wana.
Okay. Glad, wakati Mtume Mwamposa hapa anatoa neno, nilikuona moment za kama umeguswa kidogo. Hivi Glad, mara mwisho kanisani umeenda lini wewe?
Wiki iliyopita mimi nimeokoka na nampenda Yesu, na nikianza kusali hapa nikanena kwa lugha, nyie wote mnakaa pembeni bro.
Wacha usintanie Glad.
Oh, sikaraba. Oh Jesus. Msini test. Don't test me. Don't test me. Mimi nimeokoka na nampenda Mungu. Kwa hiyo alivyokuwa anaongea kwamba mtu Mungu, ukitoka hapa unaenda kukutanishwa na watu. Bro, nani asitaka hiyo chance? Mimi nikitoka hapa nikakutane na mwanaume ananiambia enough is enough. Amen. Nitoke hapa nikutane na kiongozi ananiambia enough is enough.
Chiwawa, dada yangu nakuona, njoo chukue mtungi mmoja wa gesi.
Kwa hiyo natoka hapa na upako. I'm fine. Yeah, amenigusa.
Okay.
Yes. Na nimetoka hapa nimepewa jigo la gesi.
Ndugu yangu Twa, njoo chukue mtungi mmoja wa gesi.
Brother. Na upako. Na upako hapa nilipo.
Ulisha kumwona Mwamposa?
Mwamposa, nimemwona mara moja, Nandy alinipeleka, unajua ni familia, kwa hiyo lakini nahitaji kumuona more.
Maya, niandikie hapo Twa kutoka Makumbusho CCM,
Nataka nimwambie yangu ya serene, tuanze kunena kwa lugha.
mbabaishaji.
Maana comedy ina mambo mengi.
Lakini naomba Chiwawa kwa niaba ya marafiki wa Simba,
Kuna manyoka nyoka unakutana nayo kwenye kari yako ya pengine unahitaji maombi ya Mwamposa.
kwa niaba ya familia yangu mimi Simba, wewe ndo wifi yangu,
Ndugu yangu, sasa hivi kwenye dunia hii unahitaji maombi popote mpaka chooni, maana unaweza ukadondoka chooni ukafa na wasijue ulikufana nini. Kwa mimi nahitaji maombi sana sana. Sisi viongozi watu tuko kwenye hii career, tuna mengi ya kiroho, ya kivita, ya kimwili, damu na nyama. Kwa hiyo tunahitaji wasaidizi.
tena huyo ndo wazake.
Kama ni watu Waislamu, wasaidizi tuna mashehe, kama Wakristo sisi tuna wachungaji na mitume. Kwa kila mmoja anahitaji baraka na upako kutoka kona yake.
Meneja wa Goodluck Gozbert aliwahi kudai kwamba siku ya kwanza amekutana naye Goodluck Gozbert, I mean Goodluck Gozbert mwenyewe, wakati mazungumzo yake anasema kwamba wakati anaanza hii karia yake ya mziki aliambiwa na meneja wake akaoge dawa ili mziki wake uendelee kushine, kung'ara. Wakati Glad anaingia kwenye karia yake ya uchekeshaji, uliwahi kukutana na moment kama hii?
Namshukuru Mungu, cha kwanza mimi nilikutana tu na majuto. Akaniambia wewe piga kazi.
Usipopiga kazi ulivyo hivyo na ukawa unazalisha cha kwako, utapitiwa kama kimondo. Hicho ndo alichoniambia na mpaka leo nakumbuka. Kaambia, how does it work? Inakuwaje? Akaambia ukiwa msanii tu hivi plain, that means itabidi ukae hivi, mtu awe na kazi ndo aje akuajiri.
Bwana, swala la waandishi, swala lenu liko mikononi mwangu.
Mwingine anaweza akatumia hiyo, bwana nipe chochote kitu, something down there ili nikupe kazi.
Tutaitana kutokana na tunapowaona. Hatutomkabidhi mwandishi mmoja wagaie.
Sasa utawapa watu wangapi?
Utakuja kuchukua wewe na media yako mliokuwepo hapa.
Na hicho kinachuja ni kama kibablish, kuna muda kinachoka, kuna muda kinakuwa kinakaa hivi.
Ambao wamekosa vyuma, vyuma viko hapa ndani.
Lakini unaamini mambo haya yapo?
Mambo hayo I think kama mtu amesema ina maana alikutana nayo. Ila mimi namshukuru Mungu sina management na sijawahi kukutana na mtu kama huyo.
Jamani, vile vya kuwashia moto pia tunavyo.
Mimi nilianza tu kuproduce kitimtim direct.
Vya kuwashia moto vile vibiriti, sio vibiriti vingine tunavyo.
From there ndo nikaanza kufanya kazi na wasanii. Kwa hiyo tuseme ni neema, nimshukuru tu Mungu sijakutana na hiyo ya kuogeshwa dawa, na nisingeoga bro.
Kwa hiyo najua kuna walioondoka, lakini kwa waliokuwepo watapewa.
Ningetaka kumuuliza hiyo dawa tunaoga tunasemaje?
DG, tuna mitungi yenu mitano,
Akisema tu sasa mwambie Mwenyezi Mungu unataka, niambia bwana.
lakini kwa niaba ya ndugu zangu wa Koka Bay naomba niwape mitano kwa
Si nikae chumbani saa 8 za usiku nilie naye tena nimsemeshe ninavyotaka mie.
Yeah.
sababu nyie
Okay.
Yeah.
mmekuja kuhitaji.
Bada unajua kwamba Chance Glad alishaikuwa video vixen?
Najua hilo.
Eh?
Hayo yanatoka wapi?
Naomba mitano Koka Bay.
Anajichetua.
Hayo yanatoka wapi?
Mimi
Hawa ni ndugu zake Nyerere, nawapenda sana.
sema nilishangaa nika kwenye ile nyimbo juzi kati pia ilipostiwa kwenye mitandao nikasema
Ya matatizo.
Sababu hapa chukue mitungini na mitano,
bwana Harmonize.
Kumbusha enzi.
Si nimekwambia mimi na wana wengi.
alafu mengine itafuata.
Harmonize mwanangu, brother. Yaani sema tu ndio hivyo mimi mtu.
Jamani, vidude ni hivi hapa niko navyo mbele
Mimi nilikuwa video vixen.
Sema ukweli kwenye ile video ya matatizo, sema ukweli kiroho safi.
kuwashia moto. Chiwawa, njoo uchukue dada yangu kwanza kabla ya yote.
Anasemaga video vixen waga walipoga, ulilipwa?
Nililipwa na director wa ile video alikuwa Lamata Lea.
Runinga njoo uchukue,
Kweli?
Ulipwa shilingi ngapi?
au mwambie Mary Mosha aje afanye.
Alilipa sijui 500,000 kwa kipindi kile.
Chukua haya, piteni nyuma, piteni nyuma.
Ilikuwa nyingi, ndio ilikuwa Mimi nilivyoiona hapo nikasema bye bye na kuwa video vixen. Na kweli nilivyoona ile 500,000 nikasema we, mimi naanza kujiparura, nikaanza kuvaa viatu virefu, nilikuwa sijui kuvaa viatu virefu.
Umeaga umaskini.
Nina makovu kwa sababu video vixen najua mpaka ujimodoe, uvae kiatu kirefu. Nikaanza kuvaa, nilikuwa naanguka. Nikafanya nyimbo, nikakutana na kwetu studio, akanifanyisha
Mwalimu Msafiri Traveler. Yes.
nyimbo kadhaa. Baadaye nikaona okay, lakini hela ipo, lakini kujichetua kushikashika watu sana. Na mimi ni Mchaga, unajua mambo ya mapenzi sisi kushikashika bwana tutashikana mbele ya hera.
Yako mbali kidogo. Sasa Gladi, huu ni mwezi wa mahaba na tunajua Nandy ana jambo lake pale warehouse na wewe ni mshikaji wake sana. Tutegemee safari hii tutamuona shemeji yetu yule ambao umekuwa ukimficha mara zote.
Kama kawaida, ila safari hii hata kuja na maski, nitakuja nimemvalisha box.
Bo?
Ya box kwa sababu ili aende, unajua ile event ni ya masaa mengi. Kwa hiyo nitamvalisha box fulani hivi kubwa kubwa ambalo lina hewa, ambalo hata mimi nikimisi naingia huko kwenye box tunaongea alafu natoka. Yeah. Mpaka atakaponioa mwendo ni huo huo. Nabadilisha tu.
Kumbe unamficha kwa sababu hajakuoa eh?
Anioe. Fucking anioe, tuwekane mbele. Mimi nimbebe mtoto wa mtu nimpeleke mbele mbele asiponioa, what for?
Jamani, mchungaji akasema mtakutana na watu, sasa watu tunatakiwa tuitikie,
Hii Valentine yako ya ngapi kuwa na mwanaume ambaye pia huyu ni mwanaume wangu kabisa?
tuitikie, tunaenda kuomba pale, tutakuja huko
Kwa ku celebrate Valentine together kama wanane sasa.
Yeah. Yeah?
Tutakuwa wanane.
Wanane. Kweli?
Jamani waandishi, nivumilieni kidogo,
Hebu angalia Tanzania vizuri.
Ndio maana Mwamposa leo hujaniona niko kabisa na Mwamposa.
subirieni kidogo.
Huwa mnatafutaga nini? Yaani unasema bana huyu hapana, subiri nitafute mwingine.
Sasa sio unakuta sio wa kutafuta. Unakuta mwanaume uko naye labda miaka 4 mingapi, lazima tuchunguzane. Si unajua
Miaka 4 yote mnachunguzana?
Nilale, nikorome, ni jambe, tuvumiliane na wewe ushuzi wako, tuone kwamba tutakuwa haya. Tumeenda, tuna watoto wawili. Sasa hivi fresh fresh, ushajua ya makosa yangu, mabaya yangu yote unajua. Mimi najua ya kwako. Mwanangu vipi? Tunaoana tuoane? Hapo sasa ndo tunawaachia nyie wanaume, kwa sababu pia sio vizuri kumforce mwanaume, kumput the pressure kwamba oa oa. Kwani kuoa kitu gani babu?
Bana sawa, tukushukuru bwana Gladi.
Asante sana.
Asante.
Ndugu yangu. Usijali. Kwa hiyo ndugu yangu, ile kitu ifanyie.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.